Movie inafunguka kwenye ofisi inayohusika na uuzaji wa magari hapa Nigeria, inaitwa Skywise Group. Hii ofisi inaongozwa na huyu mchizi anaitwa Joshua, mshikaji ambaye ameachiwa hii ofisi na familia yake mazee. Joshua pendi kinoma mazoea kazini na nini, anataka kubadilisha kila kitu ambacho kipo kwenye hii ofisi. Sasa kutokana na maneno yake wengi hawafurahishwi kabisa mazee. Filamu inaitwa Me, You and Luna. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Joshua pendi kinoma mazoea na watu kabisa. Kuna kitu ambacho kimemfanya awe hivi, tutajuaga huko mbele mtu wangu. Baada ya kikao kuisha, kila mkuu wa idara akawa mkali hapa. Kila mmoja anataka kazi yake ifanyike ipasavyo na nini, ili asije kuonekana mzembe mbele ya bosi wake. Noma sana hii. Pia yeye akasema mchizi amefanya kikao bora sana leo, wakuu wa idara mchizi alikuwa kimya tu. Mwisho akasema, unajua sishangai umevutiwa na hilo eh? Kushindwa kuonekana ndo mambo yako hayo. Mwisho mchizi akamwagiza PA kahawa isiyokuwa na sukari, isiwe na maziwa, lakini iwe ya moto kiasi pia. Una miaka mingapi? 33 mkuu. Unadhani unatimiza kusudi lako? Upo kwenye kupoteza muda tu na kufanya ujinga. Haujui unachokifanya eh? Unafikiri hiki ndo anapaswa kufanya mwanaume wa miaka 33 kwenye maisha yake? Wewe ni zuzu, huna akili, toka hapa. PA akawa amesepa aisee. Joshua anaishi na mbwa wake anaitwa Luna. Baada ya wazazi wake kufariki, huyu ndo amebaki anampa furaha aisee. Anaweza siongee na mtu yeyote ndani na nini, lakini akimwona Luna tu anafurahi vibaya mno. Huyu anaitwa Gechuku. Amekuja hapa Abuja kujitolea baada ya kumaliza mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo akafikia kwa shangazi yake hapa. Huyu shangazi hampendi kinomo Gechuku. Yote kwa sababu mamake Ogechuku alimkamataga kakaka ambaye kwa sasa ni marehemu aisee. Shangazi akasema, umekuwa kweli shangazi, asante, lakini unaonekana kama mtu ambaye hujui maisha ni nini. NYSC imenifundisha nini? NYSC? Shangazi akacheka kishenzi yani. NYSC haitakupa akili, maisha yatakupa. Ngoja nikwambie kitu, maisha yana njia ya kuwarudisha watu sehemu walipotoka. Mama yako aliamini hata mhitaji mtu yoyote yule, alimshika na kumwendesha kaka yangu hadi akasahau familia yake kabisa. Angalia sasa hivi ameshakufa tayari, kiburi chako kiko wapi sasa? Shangazi, sijui kilichotokea, unanifokea au? Hapana Ogechuku, mimi sio mjinga kama mamako alivyotaka niwe. Umekuja hapa kuishi mwaka mmoja, si ndio? Ndiyo, hakuna shida, nitakusaidia ili dunia nzima ijue kuwa mimi na moyo safi. Shangazi akamwonyesha chumba cha kulala na nini, kisha akasema hakuna chakula leo, yote kwa sababu mpishi ameenda kupumzika ise. Noma sana hii. Shangazi alipotoka tu mamake Ogechuku akapiga, akamwambia pasi kumtilia maanani sana shangazi yake, zaidi anapaswa kuonyesha heshima tu kwa kila kitu. Usiache tabasamu lako liondoke, siku zote tafuta sababu ya kuwa na furaha, sawa? Hata kama dunia itabomoka. Unaelewa mwanangu? Mamake Ogechuku hayuko vizuri kiafya, kwa hiyo bibi akamsisitiza sana atumie dawa na nini, na akipata mshahara wake wa kwanza basi atamtumia. Mama akamtaka aitumie hiyo pesa kupendeza, aongeze uzuri wake usoni, lakini pia aendelee kutabasamu. Yani hataki kabisa hiyo pesa ya mwanae. Joshua muda wote lazima awe na mbwa wake Luna wakati wa kula. Ikitokea chakula hajakipenda Luna na Joshua pia hajakipenda ise, wanatazama wote filamu pamoja, na ikifika wakati wa kulala lazima wawe pamoja ise. Joshua alikuwa na mpenzi wake zamani ambaye kwa sasa ameshafariki. Tutajuaga huko mbele sababu ya kifo cha mpenzi wake ise, na huwa anamwangaliaga sana kwenye picha na nini vitu ka hizo mtu wangu. Sasa mchiza na masikitiko mengi mno, kawapoteza wazazi wake pamoja na mpenzi wake pia. Huyu ni mlinzi wake anaitwa Suko, alikuwa zake huko mjini chooni, kwa hiyo wakati anaitwa hakusikia kabisa. Kwa hiyo uitwe mara ngapi ndio uitike? Samahani mkuu, nilikuwa maliwato ulipokuwa unaniita. Unadhani ni sahihi kunipa hizo taarifa? Samahani mkuu, kwa sababu unatumia maliwato umesahau jina lako, si ndio? Wewe ni kiziwi. Yani Joshua hampendi kila mtu, naambiwa ana sababu zake za msingi huyu. Sasa PA wa Joshua leo kachelewa kishenzi kufika kazini. Alipoingia ndani ofisini akajua mchizi hajafika bado, si akaweka kahawa yake akataka kusepa, kumbe mchizi alikuwa ashafika muda mrefu sana isee. Mchizi akaongea kitu hapa na nini, akampigia simu Mrs. Nwadike ili aje ofisini kwake. Joshua akauliza, una ripoti saa ngapi kazini? Saa 2 kamili mkuu. Sasa hivi ni saa ngapi? Naweza kueleza, sijakuuliza hicho. Ni saa 2 na dakika 45 mkuu. Umeamka umechelewa, halafu bado una nguvu ya kuingia ofisini kwangu. Hiyo ni hatua ya juu sana kujiamini, si ndio? Samahani mkuu, sikuwa najisikia vizuri. Joshua kutaka maelezo kabisa ise. Pale pale akaingia Mrs. Nwadike. Mchizi alipoionja kahawa yake tu hakuipenda. Kila siku kahawa nyeusi isiyo na ladha, sio cream, haina sukari, hiyo ni ngumu kwako kuelewa. Sasa zile kelele zikamfanya kila mtu atake kujua kinachoendelea ofisini kwa CEO. Mchizi akamfukuza kazi pale pale PA, na huwa arudi nyuma akiamua jambo lake hapa. Akamwambia Mrs. Nwadike atafute PA mpya ambaye ana vigezo na ni mtu ambaye hatamfundisha kazi, yani sio mgeni wa hii kazi aisee. Mrs. Nwadike akampendekeza Vivian achukue hiyo nafasi kwa muda. Joshua akakubaliana na Mrs. Nwadike aisee. Sasa Vivian anampenda kishenzi Joshua, kwa hiyo akawa anafanya kazi kwa mitego mingi na nini, mixer kutaja ratiba za Jumatatu badala ya leo Jumatano. Noma sana aisee. Mchizi akaona hapa hakuna kazi, akamrudisha kwa kitengo chake na akampokonya tableti yake mazee. Sasa siku nyingine tena ya kazi, Mrs. Nwadike akaleta taarifa kuwa kuna watu wawili wamekuja kwa ajili ya interview na wote wanakidhi vigezo. Bosi akataka waingie ndani awaone aisee. Huyu wa kwanza alikuwa kapendeza kishenzi, unaambiwa kama misi fulani hivi, alichojichanganya Ni kuwa akaweka mkoba wake mezani kisha akakaa kwa kuweka nne kabisa mazee, kama yuko ofisini kwake. Mwana akauliza, hiki nini? Mkuu, upo hapa kwa ajili ya interview au maonyesho ya fashion? Au ni mwanamuziki unataka kutumbuiza? Hii inaonekana kama makao makuu ya ZURIO TV eh? Au unaonekana mimi kama Don Jazzy? Hapana mkuu, ni interview. Hivi ndio unavyojitambulisha kwenye mazingira rasmi? Hivi ndio unawakilisha ukoo wako wote, si ndio? Mchizi akamtaka atoe mkoba wake mezani na nini vitu ka hizo. Mtu wangu, samahani mkuu. Huyu kashafeli interview pale pale bila kujitambulisha mazee. Mwana akachukizwa kishenzi za rangi ya nguo alizovaa. Yaani hata nguo tu kama rangi yake hajapendezwa nayo, basi wewe huna namna tena ya kupata kazi hapa. Noma sana hii. Baadaye akaingia huyu mchizi hapa, ni mwongeaji kishenzi unaambiwa. Akasema anaitwa Patrick Tege Fotobore, au kifupi unaweza kumuita Tobore. Mchizi akajitambulisha majina mengine pia, naitwa Nobiono Mua Oslo Obie Sagiede wa kwanza Benini. Mchizi akajisifia mchapakazi na nini. Joshua akaona maelezo yamezidi. Tobora akaendelea kujieleza tu, unaongea sana, tayari nishakuchoka mpaka hapa. Naelewa, lakini niamini mimi, kama nikipata hii nafasi nitakuonyesha kuwa ulikuwa unanihitaji zaidi. Mchizi akaahidi kuleta mabadiliko na nini. Ikabidi Joshua aulize, huko kichwani kwako kuna nini? Mchizi katengeneza sijui dread zile, noma sana ise. Wewe ni Michael Jackson? Naitwa Oslo. Mchizi akafukuzwa kazi pale pale. Oslo akasema tatizo sio nywele, ni kilichopo kwenye akili yangu. Toka ofisini kwangu bana. Oslo akasema mtu anayetaka kumfukuza anaendesha malaika waliopo humu ndani. Ukinifukuza tu sio jambo zuri kwa kampuni zima. Kama nikiondoka hapa sasa hivi na kuhakikishia naondoka na malaika wote walioko humu ndani. Hiyo ina maana gani? Usalama upo hatiani hapa. Oslo akasepa mazee. Mwana kaacha vitisho kibao unaambiwa. Ogechukwu kwa mara ya kwanza akafika kwenye ofisi ambayo amepangiwa. Alikuwa na furaha kishenzi yani. Wakati anatembea akagongana na Joshua. Samahani sana, samahani. We ni kipofu? Samahani, nimekuuliza swali. We ni kipofu au unatembea ovyo tu na kuparamiana na watu bila sababu za msingi? Haufikirii kichwani, si ndio? Ni bahati mbaya, nimekuomba msamaha, haupasi kunitukana. Unajibishana na mimi? Ndio, naongea na wewe. Nimegongana na wewe ndio. Nimeomba msamaha, ukachagua kunitukana badala ya kukubali msamaha wangu. Samahani yako inarekebisha chochote? Inarekebisha ujinga wako? Wao, kumbe mkorofi eh? Unajua mimi ni nani? Mama yako hajakwambia eh? Hivi mnafikiria kupiga kelele ndo kuna kufanya uwe muhimu eh? Hebu toka hapo usiniharibie siku mimi. Joshua aamini kabisa macho yake. Ogechukwu hajui kama aliongea naye CEO wake aisee. Noma sana hii. Hivi ingekuwa wewe ungefanyaje hapa? Nani mwenye makosa? Ogechukwu au Joshua? Ha? Tuandikie hapo chini. Ogechukwu akafika mapokezi akajitambulisha na nini, wakachukua nyaraka zake kuthibitisha mazee. Noma sana hii. Sasa Ogechukwu akajikuta kasoma chuo kimoja na Vivian. Vibe lilikuwa kubwa mno mazee. Urafiki wao ukaanzia hapo naambiwa. Ogechukwu akasema kuna mwanaume amevaa suti kidogo aniharibie siku yangu wakati naingia hapa. Unajua mimi ni mgeni, mara ya kwanza tu nina furaha na vitu kama hizo, nikajikuta nagongana naye. Nilikosea nikamwambia samahani. Alichofanya akaanza kunitukana, eti wewe ni kipofu, wewe ni mjinga, hapa na pale. Haikuwa hata vizuri yani. Usimjali sana, watu wa hapa ndo walivyo, lakini ni sawa, nimemrudishia. Acha wote wafurahi hapa mazee. Vivian akampeleka alipokuwa anatakiwa kukaa na nini, kwa maana ofisini kwake. Joshua akamuita Mrs. Nwadike, ikabidi aulize, tumepokea kopa mpya kwenye hii kampuni? Ndio mkuu, kwenye finance. CV yake ni nzuri sana, ana first class kutoka chuo cha sijali, nataka aondoke hapa. Mrs. Nwadike haelewi mazee, lakini Joshua anataka Ogechukwu afukuzwe kazi mazee. Noma sana hii kweli bwana. Mrs. Nwadike akaja kumpa hizi taarifa Ogechukwu. CEO amesema tusitishe mkataba wako. Ogechukwu haelewi amefanya kosa gani hapa, unapaswa uondoke tu. Ndiyo nimefika, sijashika kitu chochote kile, hata CEO mwenyewe simjui mimi jamani. Vivian akauliza kwa ishara kuhusu mtu ambaye amekutana naye muda ule, wakajua akamtukana CEO mazee. Noma sana hii. Ogechukwu aliomba sana pale na nini, maana anaitaka sana hii kazi. Mrs. Nwadike akamtaka aende mwenyewe kuonana na Joshua, akimwambia aondoke basi afanye hivyo tu, asiendelee kubaki ofisini. Basi bana, Ogechukwu akafika ofisini kwa Joshua, akamwomba sana msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya muda ule na nini. Sikujua kama ni wewe, unajua mimi ni nani? Ndiyo, ni Joshua Iguedo, CEO. Mamangu ndo alikuambia hilo, si ndio? Karudishiwa swali lake aisee. Mwisho mchizi akamfukuza ofisini kwake hapa. Ogechukwu akaomba sana msamaha mazee na nini, akapiga hadi goti unaambiwa. Joshua akasema ana nafasi moja ya mwisho. Sawa sawa, utafanya kazi kwenye finance. Sawa mkuu, na kazi yako ni kuwa PA wangu, utafanya ofisini pamoja na nyumbani kwangu. Ogechukwu akashangaa hapa, usijisumbue, wewe sio aina yangu kabisa, una dakika moja tu ya kuamua. Bibi akakubali kufanya kazi mazee, maana anaitaka sana hii kazi. Mchizi akampa nafasi ya mwisho ya kufanya kazi hapa na nini. Noma sana ise. Ogechukwu akarudi nyumbani amechoka vibaya mno. Vipi shangazi, biashara imeendaje? Shangazi akamtazama kisha akauliza, inakuhusu nini kama biashara yangu haijaenda vizuri? Unataka kufanya nini? Haya, huko kwenye PPA kumeendaje? Wamekukataa? Hapana, kidogo niingie kwenye matatizo. Nilijua tu kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareti kweli. Haya, hakikisha unapambana na matatizo yako sawa, au mpigie mamako akusaidie, usinihusishe mimi. Ogechukwu akasema anataka kutoka hapa. Shangazi haamini kabisa ise. Ogechukwu akasema PPA wamempa sehemu ya kukaa ni nzuri sana na ipo karibu na kazini, kwa hiyo Ataenda kukaa pale. Kuachana na kitu kibaya ni afadhali sana. Kwa hiyo unaondoka usiku huu? Hapana ma, kesho. Shangazi akatoa taarifa kwenye kundi la familia na nini ili ajiondoe kabisa kwenye msala mzito. Ogechukwu akasema atakuwa anakuja mara kwa mara kumsalimia shangazi. Uje kuniona mimi? Tafadhali usije kuniona. Mama yako ndo anahitaji uangalizi. Sasa Joshua akifika ofisini akakukuta unajipodoa, hiyo ni kesi kubwa mno. Kamkuta huyu bibie leo anajipodoa hapa. Ikabidi muulize, hii nyumba ni yako au umebadilisha hili jengo limekuwa sehemu ya kutunzia makeup yako, si ndio? Yani Joshua anaogopeka kishenzi, yani ukimgusa kidogo tu ni tatizo kubwa mazee. Ogechukwu akaanza kazi rasmi kama PA wa Joshua na nini, akaambiwa kuwa ataishi naye nyumbani kwake kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia akatakiwa kubadili perfume anayotumia na nini, hajaipenda kabisa bosi wake. Vivian akamsifu sana Ogechukwu, anaona kama kabahatika sana kufanya kazi kama PA wa CEO, na kama haitoshi analala kwenye nyumba yake mazee. Noma sana hii. Unajua watu wangapi wanataka kuwa kwenye hiyo nafasi, lakini sipendi. Kwa nini? Nataka kuonyesha uwezo wangu kwenye finance, nionyeshe ninachoweza kufanya pia, lakini sasa hivi nahangaika na ratiba na oda za kahawa tu. Kwa nini ulikubali kufanya hiyo kazi sasa? Nahitaji hii kazi tu basi, sina namna tena. Kitu ambacho kinamfurahisha Ogechukwu ni malipo ya mshahara wake tu wa kufanya kazi nyumbani pamoja na ofisini. Analipa vizuri sana. Ndio maana nikasema una bahati. Yaani kama ningejua kuipata hiyo nafasi kwa sioni kumtukana, basi mimi ningemtukana mara 100 zaidi. Usingeweza na kuambia. Kwa nini? Lakini bora ningejaribu dadangu. Pale pale Ogechukwu akapokea ujumbe wa Joshua kuwa anahitajika ofisini. Joshua pende makelele kishenzian. Sasa bahati mbaya tumbo la Ogechukwu likaunguruma mazee. Vipi, haujala? Sijala, samani inamaanisha nimekula. Wakati mwingine kula vizuri sawa, sitahusika na maiti yako. Pale pale mama yake Ogechukwu akapiga. Mwana akamtaka azime simu yake na nini, kwa hiyo akuongea na mama yake mazee. Kwa mara ya kwanza Ogechukwu akafika nyumbani kwa Joshua. Mlinzi akajua ni mke wa bosi bana. Ogechukwu akashangaa kishenzi yani. Kumbe Joshua alisikia hapa. Ikabidi aulize tena, umemuitaje? Madamu Iguedo. Oh, samahani Mrs. Iguedo. Yule kile una kichaa au unaongea tu hata ufikirii kabisa? Samahani mkuu. Haya, peleka begi lake ndani huko. Walipofika ndani, Luna akatoka mazee. Ogechukwu anaogopa kishenzi mbwa. Akampandia bosi wake na nini mgongoni, mbwa anazidi kuja tu. Noma sana hii. Akaona isiwe kesi, alitoka mbio vibaya mno, akatimua nje, yani hakuna mtu wa kumkamata. Joshua akamtaka mlinzi amkimbize Ogechukwu, na kitambi chake ataweza kweli? Mlinzi alikimbia vibaya mno, naambiwa alikuwa nyuma ya Ogechukwu tu, kila anakoenda yeye yupo. Mwisho Ogechukwu akafanikiwa kurejea tena mjengoni, akaambiwa kila kitu humu ndani kina sheria zake, kama ukiondoa kitu hakikisha unakirudisha kilipokuwa, sawa. Ogechukwu akauliza, unawezaje? Hauwezi kumudu, tunaishi tu. Kitu kingine usiruhusu arudie rudie maneno, sawa? Kwani lazima mbwa awepo hapa? Mbwa gani? Yule mbwa unamaanisha Luna? Kama unajipenda unatakiwa ujifunze kuishi na Luna. Ogechukwu haelewi hapa, anajiona yuko kwenye matatizo makubwa sana mazee, noma sana hii. Joshua kila siku asubuhi lazima amke akafanye mazoezi, kwa hiyo akaja kumwamsha Ogechukwu hapa ili aende naye leo. Bibi akaamka na usingizi kishenzi unaambiwa, kosa ni kumuona mbwa tu, aliogopa kishenzi unaambiwa. Joshua akampa dakika 5 ajiandae na nini kisha aondoke aende mazoezini, lakini Ogechukwu haelewi kitu hapa, usingizi ndo ulianza kukolea na nini, lakini kaamshwa na mchizi, noma sana hii. Ikabidi aungane tu na Joshua mazoezini na nini, alikuwa amechoka vibaya mno, alikimbizwa unaambiwa. Akaambiwa kuwa unajua tumekimbia dakika 3 tu kati ya dakika 45 lakini kwa namna alivyochoka kama amekimbia lisaa zima. Hapa yupo hoi vibaya mno na wanatakiwa akimbie dakika 42 zingine. Safari ikaendelea hapa mazee, noma sana hii. Sasa njiani Ogechukwu alikuwa anasinzia tu. Hiki kitu Joshua ndo akipendi kabisa, yani hataki mtu asinzie kwenye gari yake. Ogechukwu akukoma mazee, akawa analala hadi ofisini. Vivian akiuliza swali Ogechukwu anajibu huku amelala mazee. Alipoambiwa CEO anakuja, alipagawa hapo naambiwa, yani usingizi ukaisha kabisa. Noma sana hii. Na ana usingizi mwingi kishenzi kwenye kichwa chake, yani kichwa hapa kinawaza usingizi tu, huku Joshua alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea mazee. Pale pale Ogechukwu akafika ofisini, usingizi ni mwingi na nini, mwana akamtaka asimame vizuri. Joshua akamwambia kuwa wanaenda kwa kikao ndani ya dakika 15 zijazo, kisha akampa na faili la kusoma na nini, akampa maelekezo kuwa haruhusiwi kuongea chochote kwenye kile kikao hadi aruhusiwe kuongea mazee. Basi bana, washikaji wakaja kufanya presentation mbele ya wateja wao na nini, lakini haikuenda vizuri mazee. Ogechukwu alikuwa anahisi anaweza kusaidia kitu hapa, akamuita bosi wake, lakini Joshua akampinga, hataki kabisa sekretari wake aongee hapa. Baada ya kuona kimya kigumu, akampa nafasi Ogechukwu aongee tu, japo amwamini. Bibi alieleza vizuri hadi wateja wakakubali mazee. Hadi hapa Ogechukwu ameokoa kitu kwenye hiki kikao mazee. Wakati wanarudi nyumbani kama kawaida, Ogechukwu alikuwa analala tu, usingizi mwingi mno naambiwa. Mwana ikabidi amtengeneze vizuri hapa na nini, japo hakuwa anapenda mazee. Walipofika nyumbani tu akamshtua kwa kushika breki kwa nguvu naambiwa, samahani mkuu, hii ni gari yangu, hautaki kulala hapa, hii sio sehemu ya masaji. Sasa siku iliyofuata Ogechukwu akaamka mapema waende mazoezini, lakini akaambiwa tayari mchizi ashaondoka hapa na nini. Alilalamika kishenzi, yani kapitiwa na usingizi na amesahau kabisa kazi yake, labda hajakugongea, Haiwezekani, yule mtu anataka kunipa mawazo tu na kunitesa humu ndani. Ni katili, sijui umewezaje kuendana naye yule. Hakuwa hivyo, alikuwa zaidi ya hapa, alikuwa tofauti, mwenye furaha na mwongeaji sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anamsalimia kila mtu humu ndani. Kweli mambo yalibadilika ghafla tu. Wazazi wake walipata ajali, haikuwa mbali sana na hapa. Watu walikuwa wanawaona, magari yalipita, wengine walisimama wakawa wanarekodi, lakini pia wengine walikuwa wanaiba vitu vyao vya thamani. Walikuwa hai kwa masaa mawili, walikuwa wanaomba msaada tu, hakuna aliyekuwa anawasaidia. Hadi msaada unafika ulikuwa umechelewa tayari mazee. Hiyo siku ilibadilisha kabisa kila kitu kwake. Akaacha kumwamini kila mtu, akaacha kutegemea chochote kutoka kwa mtu yoyote yule. Kwake binadamu ni wa binafsi, hawaaminiki. Kwa hiyo akaweka akili yake kwa kutokuhitaji au kumtegemea mtu yoyote yule. Muda ulipozidi kwenda, siku moja akarudi na Luna nyumbani. Kalikuwa ni kadogo na kaoga kama yeye tu, lakini kitu cha ajabu kikatokea pia. Alizidi kujitenga na kuwa na huzuni tu. Akiwa na Luna alikuwa na tabasamu. Yaani Luna kwake sio mbwa pekee, ni kitu cha thamani sana. Mchizi akaendelea na mazoezi kama kawaida na Luna mazee. Vivian akataka kujua mwanamke ambaye anamtuliza Joshua akiwa nyumbani. Oga akacheka kishenzi, yani nilikuwa nakuombea uingie kwenye hiyo nyumba, halafu hautaki kunipa hizi taarifa kweli? Kuna Luna, kitu pekee ambacho kinampa furaha huyu mwanaume, kitu pekee kinachomfanya tabasamu aise. Hicho ndo kitu pekee ambacho anakipenda. Wow, kati yangu na Luna nani mzuri? Ah, uzuri wenu unatofautiana. Unamaanisha nini tofauti? Luna ni mweupe lakini ni American. Vivian akajua amekataliwa kwa sababu mchizi ana msichana mweupe. Ni American Eskimo. Vivian ndo akajua kumbe ni mbwa mazee. Alicheka kishenzi yani. Huyo mbwa hawezi kupambana na mwanamke yoyote yule. Sasa kuna ufujaji wa pesa umefanyika ofisini kwa miaka 3 sasa. Kila mmoja haelewi hiki kitu mazee. Oga alipotazama akaona kuna kitu cha tofauti sana hapa, lakini akazuiliwa kuingilia mazee. Lakini akaomba angalie kwa sababu na yeye ana uzoefu kidogo kwenye finance. Yaani masuala ya pesa haya. Mrs. Nwadike akaomba apewe hiyo nafasi atazame na nini. Kweli bana, mchizi akamruhusu atazame hapa. Ogechukwu akaona ufujaji wa pesa ni wa miaka 30, sio miaka 3 kama ambavyo wao walikuwa wanaona mazee. Yaani mwana amekuwa akiiba pesa kwa miaka 30 mazee. Joshua akapagawa sana mazee. Akaagiza mwizi aitwe hapa. Mrs. Nwadike akampigia simu Fabemi ili aje kwenye chumba cha mkutano aisee. Haikuchukua muda sana, Fabemi naye akafika. Umefanya wizi kwa miaka 30 kwenye kampuni. Hiyo sio kweli. Sawa, acha tuiachie EFCC na polisi wamalize hili. Sawa eh? Joshua, namjua baba yako. Wewe sio mmoja wa familia yangu. Hauwezi kufanya hivi. Alikuamini ndo maana uliweza kumuibia. Leo mchizi amerudi nyumbani hakumkuta mlinzi. Alipiga sana honi na nini. Ikabidi Ogechukwu ashuka akafungua mlango mwenyewe mazee. Gari ilipoingia tu, mchizi naye akafika eneo la tukio. Joshua akatoka kwa hasira kishenzi unaambiwa. Ulikuwa wapi? Mwana akasema kuwa anajisikia vizuri, kwa hiyo alienda kununua dawa kidogo. Joshua aliwaka kishenzi yani. Akamwambia siku nyingine akifanya hivi atamfuta kazi kabisa. Mida fulani hivi Joshua akatoka na mbwa wake wanaenda kutembea kidogo. Sasa walipofika eneo la kutembelea hapa, akawa anacheza cheza naye pale na nini, anarusha mipira, mbwa wake anafuata na nini, vitu kaizo mtu wangu. Sasa bahati mbaya akarusha mpira mbali. Luna alipoenda kuufuata ule mpira akaenda mazima, hakurudi mazee. Mchizi alimtafuta sana Luna lakini hakumpata mazee. Aliulizia kila mahali lakini hakufanikiwa kupata majibu. Alizunguka sana mazee. Luna amepotea, haonekani unaambiwa. Noma sana hii. Mchizi akapagawa kabisa. Akarudi hadi nyumbani kumtafuta. Akajua pengine amerudi nyumbani na nini, lakini akaambiwa hajaonekana tangu atoke naye. Mchizi akaja kuripoti polisi Luna amepotea na nini. Luna ni nani yako? Mke wako au mwanao? Luna ni kila kitu kwangu. Napaswa kumpata tafadhali. Anaonekanaje? Ana urefu wa hapa. Ametokea wapi? Ni Muamerika. Ulimuoa ukamleta Nigeria. Mnaongelea nini nyinyi? Luna ni mbwa wangu. Maaskari wakatamani kumpasua hapa na nini. Yaani usumbufu wote huo ni kwa sababu ya mbwa tu. Yaani watoke hapo kamtafute mbwa. Kuna mkoa fulani Tanzania wanakula mbwa. Inawezekana ashaliwa. Usiseme hivyo wewe. Joshua akawa mtu mwenye huzuni tu muda wote. Mchizi hata chakula kipandi na nini, amezoea kula na Luna hapa. Sasa ameshapotea, kwa hiyo hakuna mtu wa kula naye mazee. Ogechukwu akafika mjengoni ajui kinachoendelea. Akaambiwa Joshua hajashuka chini tangu Jumamosi na leo ni Jumatatu aisee. Kwa sababu gani? Luna amepotea. Hapana, hapana, ana huzuni siku ya pili sasa hivi, hata chakula kipandi. Ogechukwu akamfuata chumbani kwake na nini, nimesikia kuhusu Luna, pole, acha kuniambia hayo maneno. Wote mnasemaga hivyo, maneno yale yale ambayo yamenitesa miaka 3 iliyopita. Samahani haitatui chochote kile, haimrudishi mtu yoyote aliyopotea. Wote nyie hamna faida hapa, hamna akili wote nyie, nataka kukusaidia. Mchizi akamfuta kazi kabisa Ogechukwu. Ogechukwu aliomba sana mazee, lakini mwana ameamua na ameshamaliza ise, kamfuta kazi mazima unaambiwa. Siku iliyofuata Ogechukwu akarudi kazini kama kawaida. Mwana akajaribu kumfukuza hapa na nini, lakini bibi akagoma haondoki unaambiwa. Usinijaribu, hauwezi kunitoa hapa, sio wakati huu. Unadhani huu ni mjadala? Unajiumiza tu na hujui nini cha kufanya. Usijaribu, wewe sio huyu. Haya maumivu, hasira na ukorofi, huyu sio wewe kabisa. Haunijui na Najua kilichotokea kwa wazazi wako. Joshua akashangaa. He, huyu kajuaje? Cha msingi ni kwamba uliopoteza na hakuna aliyekuja kutoa msaada. Ndio maana ukaamua kutokumuhitaji mtu yoyote yule. Umejenga ukuta mrefu ambao hakuna mtu anayeweza kuingia. Umejificha. Haya matusi, maumivu, ukorofi, kwa sababu unahisi kama mtu akikusogelea tu anaweza kukuumiza tena. Unajiumiza na huku kujitenga kwako. Angalia, nimechapisha mabango 50 yakiwa na zawadi. Upende au usipende, tutaenda mall, benki, migahawani, hatutaacha. Tutamuuliza maswali kila mtu hadi tumpate Luna. Hauwezi kumpoteza, sio wakati huu. Basi kumbato la huzuni likapigwa hapa mtu wangu na nini, noma sana ise. Kwa mara ya kwanza mchizi anafanya hivi aise, akamkamatia na uno kabisa hapa na nini, noma sana ise, mnaona eh? Kukamatia uno inaruhusiwa mazee. Joshua akaagiza zawadi iongezwe hadi milioni 5. Noma sana hii. Mwisho akaingia mtaani kubandika mabango, walibandika kila mahali, wakauliza kwa kila mtu naambiwa. Kazi ilikuwa kubwa mno mazee. Huyu mchizi hapa alikuwa makini sana kuangalia mabango, ni kama anaitaka sana hii milioni 50 aise, si mnaona eh? Noma sana hii. Baada ya muda Joshua akampa hadithi Ogechukwu namna alivyompata Luna. Akasema baada ya wazazi wake kufariki, mpenzi wake pia alifuatia. Alikuwa na tatizo la sickle cell, alijua anaenda kupoteza maisha, kwa hiyo akampa Luna. Akaniambia nimwangalie sana Luna. Kuanzia hapo ni Luna na mimi tu kwenye kila kitu. Ogechukwu akawa mfariji wake wa karibu sana mazee, anataka kumfanya mwana ajisikie vizuri sasa. Sasa kuna namna mchizi ameanza kujisikia poa kwa sasa, lakini wote walikuwa na imani kuwa watapokea simu muda sio mrefu sana. Kweli bana, haikuchukua muda sana wakaokota simu ya mtu ambaye anasema amemwona Luna. Mchizi aliposikia hivyo tu alikimbia hadi kichoko kikagusa kisigino. Noma sana hii. Walipofika eneo la tukio wakamwona mchizi waliyempa bango muda ule. Yaani mchizi hakuwa tayari kumtoa mbwa kabla hajalipwa. Noma sana hii. Ogechukwu kwa kutaka kabisa mchizi apewe milioni 5 na nini, akamaliza kwa milioni 2 tu. Noma sana hii. Mchizi akaweka namba yake ya muamala, kisha Joshua akamtumia muamala ise. Yaani Ogechukwu kwa kuwa tayari mwana aondoke hapa hadi wamuone mbwa amefika, maana anaweza kuwa taperi huyu. Ikabidi mwana ampigie mpenzi wake amletee huyo mbwa na nini vitu ka hizo mtu wangu. Haikuchukua muda sana bibi akaja na mbwa hapa. Joshua alifurahi kishenzi kumuona Luna ise, kaipata furaha yake na nini, noma sana mazee. Ogechukwu akauliza, umempata wapi huyu mbwa? Mshikaji wangu tu kaniuzia. Joshua akataka aongee kiume sasa. Niambie ukweli mzee, umempata wapi huyu mbwa? Kwa mshikaji wangu tu. Ni nani huyo mshikaji wako? Mchizi akasema akimuona anamjua, lakini pia hata picha yake hana, kwa jina hamtambui pia. Noma sana hii. Joshua ikabidi ambebe tu mwana aende naye nyumbani. Kweli bana, mchizi akamfikisha hadi nyumbani na nini. Kumbe aliyekula mchongo na mchizi ni mlinzi bana. Mlinzi akajifanya kama hajui kinachoendelea na nini hadi alipoletewa aliyempa dili mazee. Mchizi naye hakutaka kabisa kufunga, akamtaja pale pale. Mlinzi akasema hajui kinachoendelea. Joshua akampa ngumi moja nzito na mbiwa hadi chini. Hatimaye furaha ya Joshua imerudi tena, na kwa mara ya kwanza akamwomba msamaha Ana kwa kuwa mkorofi kwake na nini, mwana kabadilika kabisa mazee. Kisha akamshukuru Ogechukwu kwa kumsaidia kumpata Luna. Ogechukwu akajisifia pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Mwisho mchizi akasema ana surprise yake amemwandalia mazee. Sasa surprise yake ni ipi? Tutajuaga huko mbele mtu wangu. Baada ya miezi kadhaa kupita, hatimaye kampuni imeanza kufanya vizuri, wafanyakazi wanajituma kishenzi unaambiwa. Mapato nayo yameongezeka kutoka asilimia 20 hadi asilimia 27. Pongezi zikawa nyingi mno unaambiwa. Basi bana Joshua akawashukuru wafanyakazi wote kwa kujituma na kujitoa kwa mioyo yao yote aisee. Lakini pia akamshukuru sana Ogechukwu kwa kila kitu ambacho amekifanya tangu anajitolea kama kopa, lakini hadi visasa mwisho akampa kazi kwenye ofisi yake na nini. Basi pongezi zikawa nyingi mno unaambiwa. Noma sana hii. Joshua akaongeza mshahara kwa watu wote ofisini na nini, maana huu ndo mwisho wa mwaka unaambiwa. Ni mwaka sasa umepita tangu Ogechukwu aanze kufanya kazi kwenye ofisi ya Joshua. Hatimaye anarudi nyumbani na nini, mwana mapenzi amemtawala kichwani unaambiwa. Hatimaye akatoa maelezo mengi kishenzi kwa bibie kama anataka kazi hapa na nini. Kumbe alikuwa anaomba awekeze ugonjwa wa moyo kwa bibie mazee. Mtu anashindwa kwenda moja kwa moja kusema anampenda na nini, anajizungusha, utadhani kuna kitu cha maana sana anakitaka. Basi bana, penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Joshua akamtaka kama vipi Ogechukwu amlete mamake Abuja ili afanyiwe matibabu na gharama zote zitakuwa juu yake. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu. Linaitwa Me You and Luna. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.